Kitakasa mikono ama kwa lugha ya Kimombo sanitizer ni kifaa kimojawapo ambacho tumepewa kama tahadhari dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa korona, lakini kifaa hicho kimekuwa ni ghali, wananchi wakilalamika sana juu ya kifaa hicho. Twende tukawasikilize, pamoja na kifaa hicho kuwa ghali, wanatumia njia gani nyingine mbadala dhidi ya kujikinga na virusi vya korona?
Inaniathiri kwa kitu kikubwa sana, kwa sababu hivi vitakasa mikono vimekuja kwa niaba ya kujikinga na tatizo la korona. Sasa watu wengi wanachukulia jukumu hilo kwa kupitia kufanya biashara ili uweze kuangamiza watu ambao sio na uwezo. Sasa nilikuwa naomba serikali ipige vita kuhusu hili tatizo ambalo linalokabili. Maana korona ni tatizo limeingia kila nchi na linatugusa kwa dunia nzima, na serikali inapambana ili iweze kutuweka hili tatizo.
Hii bwana, kwanza kila mmoja anakuwa na muathiri, kwa sababu kikubwa kutokana na tatizo watu wamechukua kama fursa kwa kufanya biashara. Ukiangalia tupo kwenye janga, alafu bado mtu unakuja kufanya vitu vinapanda bei. Sasa hatuwezi kujikinga, mtu atashindwa kununua kutokana na kipato chake, hawezi kuafford kile kitu. Kwa hiyo kikubwa kwanza tumepata janga la ugonjwa. Yaani kinachomiza kibaya zaidi watu wanachukulia kama fursa kwa wao kufanya biashara. Kwa hiyo inaumiza, yani kwamba unaumia upande wa pili, unapata huku ugonjwa bado kwenye kujikinga inakuwa tatizo. Lakini kikubwa nafikiri serikali ndo ingekuwa mstari wa mbele. Nakumbuka ishawahi kutangaza kwamba vishushwe bei hivi na hivi, lakini inaonekana ufuatiliaji bado umekuwa wa hali ya chini sana.
Na hili ni duka la dawa pamoja na vipodozi katika mtaa wa Makumbusho jijini Dar es Salaam. Jasmini ni muuzaji wa bidhaa mbalimbali katika duka hilo ambaye ametuambia mwitikio wa watu kununua sanitizer ama vitakasa mikono umeongezeka tofauti na awali ambapo mwanzo watu walikuwa wanatumia kama urembo.
Mwanzo kwanza sanitizer mimi nilikuwa nazo hapa, yani kama na mara nyingi sana sanitizer, wateja wangu wa sanitizer wengi walikuwa ni wanawake na walikuwa wanatumia kama urembo wa kuweka kwenye mabegi. Kwa hiyo nilikuwa nauza ile sanitizer ina mils sijui 200, mils 20 kama sikosei, mils 20 ilikuwa ni shilingi 5,000. Na nilikuwa sina sanitizer kubwa kwa sababu hakuna mtu yote, na hata kama ukiweka mpaka ina expire hamna mtu yote atakayekuja kununua wala kuulizia.
Hitaji kubwa la vitakasa mikono kwa wakati huu wa mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona umekuwa ni mkubwa na kupelekea bidhaa hizo kupanda bei zaidi.
Kilichopelekea hasa bei kupanda ni demand ya uhitaji wa watu. Zamani sidhani kama kuna mtu alikuwa na shida ya sanitizer, sababu anajua akinawa tu mikono, mikono yake iko safi. Mtu yoyote atakayekutana naye wakiwahagi, wakikumbatiana, mikono yake iko safi. Kwa hiyo ni kwamba kupanda kwa bei ya sanitizer ni kutokana na demand ya watu, uhitaji wa kitu kinachopanda. Kitu chochote, sio tu sanitizer, yani kitu chochote leo wakisema labda, let's say wakisema sasa ugonjwa wa corona nini tiba yake ni Panadol, nadhani hata Panadol pia zinaweza zikapanda bei kwa sababu demand ya watu na uhitaji wa watu utakaotaka.
Na hili ni moja kati ya maduka ambayo sanitizer au vitakasa mikono zinapatikana, ambapo kwa kipindi cha nyuma sanitizer zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 3,000, lakini kwa sasa zinapatikana kwa zaidi ya shilingi 5,000. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.